Pia ningependa kushukuru, tumeweka mikakati barabara kutoka Sogoo, Melelo mpaka Lolunga kupitia pale Melelo. Ya mwisho ningependa kuongea Kimasai kidogo. Olosho lai kayieu taake naomon intae ajoki ore duo taata enkolong e taata naa enkomono. Ore piibung'a Irmaasai. Naa kayieu najoki Irmaasai pookin enyoito matusuj ele payian. Enyoito matusuj ele payian. Ibung'ate apa loreren. Ibung'ate loreren pookin. Neton ake yiok kigira aoro. Ekiorro olorika nami ekiorro le parliament, nikiorro kulo kulikae, kake ore olorika le president metii oltung'ani oing'oru ele payian oing'oru. Nitodua ajo kenyor iyiok ele tung'ani aitabaya. Ore apa tedukuya neiurere, nietuo adol ajo kenyor iyiok. Kayieu ake naomon intae ajoki enyoito matijing pookin siadi ele payian niking'uraa amu idolta ajo oltung'ani otaaniki enkaji ormaasai. Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante kupatia Soipan waziri. Narok South nimelazimishwa kujenga bundi la wasichana. Sababu tangu Soipan awe waziri, wazazi wameleta wasichana wengi kwa shule, wakaona ala, kumbe hii kitu inawezekana. Kwa hivyo nasema asante, nazidi tu nakaribishwa Narok, asante.
Tumpigie Kitilai nkaik. Atiaka ng'ole ntae matishipata tena tumo. Ekining'ito lelo Maasai? Kang'ae dii otii Ntulele omo rais? Kaja larin oototona inakop etii olotu orais? Mee kumok. Paa kainyoo pee mikiwoshoki iltung'anak nkaik teneitashe? Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naona unajua sisi kaunti hizi zetu tunapendana, na naona Mheshimiwa Peris Tobiko wako hapa, Senator mteule, kwa ruhusa yako namuomba anene nasi. Amatooshoki Peris nkaik, entooshoki dio metabau ene amu ene Narok, ekintaitie ake penyo.
Asante sana. Jamani, naomba tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Your Excellency, our President, our CS, my sister, Soipan Tuya, our governors, His Excellency Governor wa Narok na Governor wetu wa Kajiado, the first governor of Narok County, all MPs present and the senator present, our MCAs and the speaker, na our bishops. Nawatambua sana na niko na heshima na furaha kubwa sana kuwa hapa siku ya leo, Your Excellency. Tunasema karibu Narok. Your Excellency, sisi tunasikia tumebarikiwa. Tunasikia tumebarikiwa sababu ya uwepo wako kuwa hapa leo. Naomba tumpigie His Excellency makofi. Your Excellency, hiyo makofi ni ya baraka, sababu tumefurahi. Tumefurahi sana sana na tunasema karibu hapa kwetu, Your Excellency. Your Excellency, wacha niseme sababu hapa si Kajiado na maneno mingi mimi sitakuwa nayo. Niseme tu kwa ujumla, Your Excellency, jamii ya Kimasai ni watu wako na urafiki ya dhati, ni watu wa urafiki ya kudumu. Your Excellency, hii jamii huwa si watu wanapenda kukaa kando na serikali. Generally ni jamii yenye inapenda kukaa kwa serikali, hata kutoka wakati ya KANU. That is why even today you find Samburus wenye bado wako KANU, hawajatoka KANU, hata bado wanaamini KANU ni serikali. Your Excellency, na wakati ya Jubilee walikatalia pale. Na Your Excellency, Wamasai wanasemanga hata ODM ni wewe ndio uliwapeleka pale. That is what they say. Your Excellency, na vile sasa wewe mwenyewe kwa maono yako ukaona vizuri Ufanye kazi na the former Prime Minister Raila Odinga, I can tell you for sure, hii jamii hakuna mtu amebaki nje. Hakuna mtu amebaki nje. Wale wachache wenye walikuwa ODM na sasa wako pamoja nasi pande hii, wacha watu watangetange mahali wanatangatanga na huko, kwa sababu hakuna Masai amebaki nje ya serikali. Hakuna, wote wako hapa, Your Excellency. Your Excellency, mimi nitasema hii jamii kwa ujumla ni watu wa kujifanyia kazi. And they take pride in working for themselves. And I will tell you, hii jamii ya Narok hasa ni watu wakulima na wanatoa chakula. Kenya inapata chakula kutoka Narok. Your Excellency, this is what I'm driving at. Wamasai, sisi ile maendeleo tunataka infrastructure. Mabarabara ndio sisi tunataka, Your Excellency. Your Excellency, besides mabarabara, hii jamii inahitaji maji. Your Excellency, apart from those two, tunahitaji stima. Na mwisho, Your Excellency, we need institutions of learning, colleges. Tukipata medical colleges, colleges ya walimu, sisi tuko sawa, Your Excellency. Your Excellency, wacha tu niseme moja ya Narok ndio wasione kama sijawatetea, sababu mimi huku Narok Melili ni nyumbani. Pale Melili wanahitaji barabara sababu viazi zinakwama kwa njia na wanahitaji stima, Your Excellency. Na sisi pale Kajiado, Your Excellency, sababu Konza City sasa iko several universities iko pale. Kuna Open University of Kenya, kuna KAIS yenye inafunguliwa imemalizika, Your Excellency. Sisi tunataka kuunganishwa na Konza City through tarmacking ya Isinya Konza Road, Your Excellency. Tukipata hiyo kama Kajiado, sisi tutafurahi, na pia tuendelee na ile ya Rombo, Your Excellency, na ya mwisho, Your Excellency, and I know you're working on it. Na Wamasai wote wa kutoka Narok, Samburu na Kajiado wanangoja tu izaliwe mtoto mmoja na kazi yako utakuwa umekamilisha. Amboseli ikifika kwa mikono ya kaunti, sisi tumemaliza. Your Excellency, barikiwa, sisi hatutakuacha, tuko pamoja na wewe. Asante sana, barikiwa sana. Thank you very much.
Asante sana Your Excellency, kwa ruhusa yako nimeomba nimpatie chairman wa Council of Elders ore nai oltasat Ole Nchoe.
Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye ni rais wetu wa tano katika nchi hii yetu ambaye tunaipenda ambaye inaitwa Kenya. Wabunge wetu, magavana wetu wote wawili kutoka Narok na kutoka Kajiado, Ole Lenku na Ole Ntutu, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Soipan, MCAs, viongozi wale wengine, wananchi kwa jumla, enda soba pookin, wa kanisa pookin na ninye duo naitumo yiok tene, enda soba pookin. Basi ore lainei neidorropu. Kwanza Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia tutakupokea utakapokuja Narok, labda wiki moja ama mbili sijazo. Ningependa pia kukuambia mimi ni chairman Maasai Council of Elders katika nchi ya Kenya, ambaye tunakaa katika kaunti 10 katika Kenya, ambaye ni Narok, Kajiado, Samburu, Nakuru, Baringo, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta na Kwale. Na mimi ndio chairman wao.
Na nilikuambia siku moja kule Samburu katika Archers Post, tutakusupport. Tulisimama na wewe hapo mbele, nikamwambia tutakusupport, na bado tunasema namna hiyo na tutakusupport. Na tayari tumekata hiyo shauri. Lakini kuna wale ambayo watasema hata na hawa wasee wanafanya siasa. Sio siasa, lakini nchi iko na rais yake ambaye ni wewe. Umeshaguliwa tayari, unatuongoza. Hujapotea. Wangetaka ufanye nini? Ujenge Rome kwa siku moja? Na kuambia tutakusupport na kushauri nchi. Tusijaribu kutoa nchi ambaye itakosana, itapitana. Si tuangalie nchi ambayo zinazotuzunguka ili tujue ni nini inatokea nchi iko kwa sana. Naomba tu nchi tukae kama kitu kimoja. Na kushukuru pia wewe kushikana mkono na Raila. Raila alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu. Nimefurahi sana nyinyi kupatana, kwa sababu kuwa nchi imepatana. Nchi itapatana, nchi itaelekea, itakwenda mwelekeo moja, itapita njia moja, na bila shaka tutafaulu. Hii ingine yote itaendelea kufanyika. Jambo la pili ili niweze kumaliza, ama la tatu, sisi kama jamii ya Maa, kama mmoja alivyosema hapa, sisi ni watu ambayo tukisema kitu tunasema hiyo, na tunawapa viongozi nafasi yao. Nataka kuomba sisi sote tuweze kuheshimu kila kiongozi, mbunge, diwani ama na MCA. Pole kwa sababu madiwani ni wa zamani, watasema nimeleta wao chini, ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuweza kuendelea. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, haya ambayo yametajwa hapa kidogo, mabarabara, wajua na wewe mwenyewe unajua kilimo katika nchi ya Kenya na ni uti wa mgongo wa nchi hii. Kwa hivyo ukitutengenezea mabarabara, basi tutafikia maendeleo. Maendeleo makubwa yatatoka pale. Tutasaidika sisi kama wenyeji, nchi itafaidika kwa kupata ile kodi yake kidogo, na nchi haitakwenda nje kutafuta vyakula tukitengeneza mabarabara katika nchi hii ya Narok. Kwa hivyo naomba tufanye hayo. Ne akajo kintae losho. Emikirukurukore doi Mheshimiwa Ruto, kainyoo doi ataasa? Elepie siyie doi nkaik loijo mairukurukore. Simuinue mkono tuonyeshe rais tutafuata yeye. Mairukurukore la amu ore kuldo kulikae kakwa doi taata oomanya atua nkishu ang'. Iyiololo doi olosho laa ninye taata otii abulu tosotua loonkishu ang'. Ya, amaa tenikincho mitoria yiok lelo, nikipuo aji? Niikiki aji nkera ntae kuna tomonok? Niikiki ntae aji kulo barnot inkera amu kindipa doi yiok atoiu ntae nikincho enkop. Neeku mairukurukore naa Mheshimiwa Ruto amu ninye ake oota ewueji naidim aitabai yiok. Nabo, amaa doi taata ena naji enchooki amu kalotu aitaas intae, kalo doi osupat, koloishoru tenakata oo tenetii oishorunye nanu likilotu kenya aisho. Kainyoo ena pemirukurukore ole laa kejo kaishoru tenakata? Olojo kaisho ilarin imiet ootii enchooki paalotu aishoru kenya. Amaa tenepali kulo arin imiet meishoruno nikitum kenya anu? Mheshimiwa Rais, usishangazwe na watu wakipiga kelele. Si Waswahili wanasema chura inapopiga kelele katika maji, si ng'ombe hunywa maji na kutoka kwenda. Siwache wapige kelele na tutaendelea kuishi na wewe utaendelea kukaa na tutakusupport. Kwa hivyo usijali hayo. Na mwisho ya mwisho nilikuomba huko Aja Sports tupatie appointment kama wazee. Nikuletea wazee wangu wa Kenya waje wakuthibitishe ya kwamba watakusupport. Sasa hiyo ni yako, wewe ndio utapanga ratiba yako. Kwa hivyo hiyo nasema na kushukuru, pole kwa kuchukua muda mrefu, lakini tuheshimu wabunge wote, tuheshimu maseneta, tuheshimu kila mmoja, tuheshimiane sisi sote, na kanisa pia tuheshimu.
Ili tupate kuendelea. Kayieu najoki ntae ina kanisa, ore 95% ore olosho le Maa naa keeku ketii kanisa. Painyoo nanyaaka adung'ori tenimin ake 5. Naa kayieu najoki ntae maibung'ata amu kepuku ntokitin uni teine. Kepuku karsisisho, nepuku eng'eno, nepuku kanisa. Peer kanisa oloirirua, nirish eng'eno Enkai, nirish karsisisho Enkai. Ning'itoto najoito? Najo ashe oleng. Najo maunga mheshimiwa hawa magovernors akiwa Bwana Lenku ni chairman wa Maa Economic Block, na pia tulimpa kazi ya kuwa spokesman wetu. Fanya kazi na yeye na wale wengine wote, na tuheshimiane sisi sote, na kusema asanteni sana, na Mungu awabariki, na ibariki kanisa, na ibariki president wetu. Siliubarikiwa, hata wasee watakubariki. Uishi maisha marefu na pia uendelee katika kiti yako mpaka wakati itakapomalizika. Asanteni sana. Ashedha mheshimiwa.
Kwa heshima yako Mheshimiwa Rais, takaribisha Mheshimiwa Gabriel Tongoyo, mbunge wa Narok West.
Asante sana Mheshimiwa ndugu yangu Ken, Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walio hapa, kanisa la Yesu Kristo wakiongozwa na clergy na Mosiro wote kwa jumla, watu wa hapa Ntulele, Mrs. Yesu Leng Mairorokinotosi Mrs. Yesu, happy Pasaka. Basi Mheshimiwa Rais, karibu hapa Ntulele, karibu Mosiro. Hapa ni kwako, it's your first home, na tumefurahi sana kuja kwako hapa. Kama vile ndugu yetu Mereu na Bishop ambayo alitupatia neno aliposema, nilikuwa naomba kama Ledama angepatia rais apate attention. Huyo walimaliza maneno Mheshimiwa Rais, kwa sababu amesema the theme of this Pasaka and this prayer is what they call divine visitation. Na kama sasa divine visitation, na hapa tuko na Mungu ametutembelea the last 3 days, tuko na Mheshimiwa Rais ametutembelea. Nafikiri watu wa hapa tumekuwa na real divine visitation, and we are so happy and we are always happy to have you, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, sitakuwa na mengi kwa sababu jana tunapopanga kukungojea, mimi nilipata bahati kidogo kuja hapa, tukakutana na hawa makasisi, tukaongea, tukatoa rule of the game, tukasema hapa leo ni kuja kukukaribisha tu na kuomba na kupata baraka ya Pasaka, na kwa ukweli tumepata. Hii maneno mengine hata ya maendeleo, hii tunataka ile, nafikiri hatutasema mengi because tarehe 6, tarehe 7 utakuwa nasi na tutakuwa nafasi ya kuzungumzia hayo na kugonga hata siasa kama tunahitaji siku hiyo. Na kwa hivyo wananchi wote tarehe 6, tarehe 7 Mheshimiwa Rais atatembelea karibu kaunti sub counties au constituencies zetu zote, na tumekaribisha nyinyi wote tukuje tuzindue maneno ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais na maendeleo yote ya bottom up transformation economy ya Kenya Kwanza. Na tunataka kuhakikisha ya kwamba nyinyi wote si mtakuja. Ibonu ng'amwa rais. Endo dolusi yetu ange dani ibonu ng'amwa rais. Mheshimiwa Rais, hii watu wamesema wote watajaa, watafurika kuanzia mahali utaanzia mpaka kule kwenda kule mwisho. Na nafikiri actually all has been said, kwa sababu hapa Mosiro nafikiri hata Mangura alianzia. Tunapofanya maneno mingi kama hizi mabarabara ambayo imetangazwa, nafikiri kuna daraja moja walisema hapo inaitwa Naramatishoriki. Anemele daraja la Naramatishoriki na itejo. Hiyo ndiye ilikuwa imekatika. Nafikiri nakumbuka wakati Tunai alikuwa ameweka pesa. Nakumbuka hata Ledama siku moja alienda during oversight kuangalia hiyo tu. Hata tunapongojea lami ile Songa alizungumzia, tukiweka daraja hapo itawezesha watu wa Mosiro Kajiado, Mosiro Narok kuweza kutembeleana na kufanya kazi. Na hiyo mengine yote sitasema kwa sababu tutakuja kusema siku hiyo. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais, unajua umetupatia majukumu hasa kama viongozi wa Kenya Kwanza. Huyu jamaa watu wanazungumzia mambo ya stima, yeye ni vice chairman. Before mambo ikufikia ya stima kuomba wewe, huyu jamaa si yako hapa, Waambiwe wapi stima, wapi stima, na kujanga Ntulele saa zingine stima ikipotea wanasema Ken amezimika. So naona kama ametengeneza. Mimi umenipatia majukumu ya administration, tunaendelea kufanya kazi kama vile umetuahimiza. Hapa Mosiro walikuwa wanalialia mambo ya administration unit ili huduma na ukaribu wa serikali iwe karibu na wananchi. Unajua hapa Mosiro tayari kama Bishop alisema kuna Aldamat, kuna Purko na kuna Keekonyokie. Na kulikuwa na division ya hapa Mosiro ambayo tayari ilikuwa imekuwa gazetted kwa muda. Kuna pia division ya Aldamat. Wanataka kusema Your Excellency iko katika zile unit ambayo tayari tumeipangia kuweza kufanya operationalization, tuwe na DO. Kwa hivyo wasikusumbue, tayari serikali yako imeweka katika mpango na tunataka kusema asante. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, mimi nilikuwa tumekaa na Tunai hapo na Lengu, tunaposingiza tulisikiza ujumbe, nikasema that was really a befitting sermon for the Pasaka. Huyu ndugu yetu alizungumzia maneno ya umoja na watu kushikana pamoja. And he was really speaking to the Kenyan situation. And he was not speaking only to us here, but he was speaking to the entire country. Amezungumzia actually part of your manifesto of bringing everyone together and leaving no one behind, so that we work together, so that we can able to take Kenya to the next level of development and unity for all. Nilikuwa nasikiza mpaka nikasema kwani ameibaiba manifesto ya William Ruto. Hata hii maneno ya Ledama amekaa hapa kwa sababu ya faida na hiyo maneno ya kuleta watu pamoja. The broad base, pulling together and moving forward together. Kwa hivyo that was a very powerful message, na nafikiri wote tumepata ujumbe, tumepata chakula ya kiroho. And that should be the spirit moving forward. And Your Excellency amezungumzia nikashangaa because amezungumza mambo ya faida na nini, mpaka amesema what are the principles na alisema ni gharama, the condition to have the unity happen. Ile kitu kimoja tu umeocha, nafikiri uliocha kidogo, labda I can do the amendment. Even in the process of bringing unity and people together, there must be always the sense of fairness and unity and equity and justice for all at every time and every stage. And that is why, Your Excellency, even you have been always advancing and the issue of equity for all. Because you cannot bring people together and people cannot work together if there is no unity and equity and even justice. Tunapopatiwa majukumu ya viongozi, uongozi, as leaders, ni majukumu yetu sisi wote kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao tunaongoza tunaufanyia mambo ya usawa kwa wote. Kama ni rasilimali tunaweka pamoja, tunagawa pamoja, tusiwe ya kupata kubwa na kupata kidogo, so that there will be the issue of fairness and equity for all. And Your Excellency, I want to say nikimalizia, it is so encouraging. Juzi tumepitisha bill of conflict of interest bill kama wabunge. Nakumbuka Ledama alichangia pakubwa sana ikiwa Senate. Na sisi kwa sababu tulikuwa na maneno mingi kidogo, tukuwa watu ambayo tu were the trustees of the resources ya wananchi, tulifanya maneno yetu kidogo kidogo, hatukutaka iwe na nguvu, lakini ilipokuja kwako ukasema lazima irudi bungeni so that it can able really to achieve what was purpose to. So that as senators, as governors, as MPs, and all of us who have entrusted with the responsibility of having individual public resources, tufanye na kuwa responsible so that we don't bring our interests together. Kama vile Bishop amesema, iwe tuko na interest ya wananchi at all times and every times. Si maslahi yetu wenyewe, si ya mandugu zetu na si ya mafamilia zetu. And that was a very strong message, Bwana Bishop, and we are so proud about it. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunataka sema tena karibu, asante. Always proud to be a Kenyan, always proud to be behind you, tukisaidia wewe kusukuma gurudumu ya Kenya na taifa pamoja. Asanteni sana watu wa Mosiro, tukutane hapo Ntulele na Mungu awabariki kabisa. Asanteni sana.
You know, Your Excellency, one amazing thing today, hatunakaa na Ledama. Amado shoki Ledama ngai. Mheshimiwa, this friend of mine na ndugu yangu Ni mtu wa ajabu. So wakati nilikuwa naona akisaini ile memoranda na akichukua ile charge, nikasema ni kweli ni yeye ama tunaona vitu zingine. Tumpigie Ledama makofi. Karibu Mheshimiwa Ledama. Nena nasi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Governor of Narok, and all protocol observed. Hebu tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, nawashukuru kwa sababu siku hii ya Pasaka ni siku ambaye ni ya maana sana dunia nzima. Ni ya maana kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu alifariki tulikuwa na dhambi. Leo hii amefufuka ili sote tuweze kusamehewa dhambi zetu. Na rais kuja Ntulele ili tuweze zote kusamehewa dhambi zetu ni kitu ambaye Mungu alipanga. Mimi nikisimama hapa, unajua mimi ni mtu wa Raila damu. Lakini nafurahia sana kwa sababu Mheshimiwa Ruto ameshikana na baba. Na aliposhikana na baba, mimi nikaambia baba, sasa wewe wacha mimi nilete Wamasai wote pamoja. Hakuna hata mmoja ataenda kando ya Mheshimiwa William Ruto sasa. Unajua mtoto akizaliwa, kuna wale watoto wanazaliangwa ambaye huyu anangoja aambiwe afanye kitu. Na kuna ule mwingine ambaye anaangalia mahali tunaenda, yeye anaamuka anaenda anafanya. Ledama ni yule ambaye angojei kuambiwa, anaenda kufanya kwa sababu hapo tu ndio Kenya iko. Na ile kazi yote, unajua juzi nimeenda Kajiado. Watu wakasema Mheshimiwa Ruto ndiye alituma mimi. Mimi nataka kuambia His Excellency hakunituma mimi huko. Mimi nilienda huko kwa sababu nimeona njia. Nimeona ile njia ambaye Wamasai wote wanatakiwa wapite ili tuweze kupata rasilimali zetu. Unajua sisi tukisimama hapa, Wamasai wote wa Kenya, kura zetu haziwezi shuka chini ya 1.4 million. Na unaona kama Kalonzo anakimbia kimbia huko, anasema Wakamba wake 1.4, hata sisi Wamasai tutaenda mpaka kutoka Marsabit mpaka Kajiado na tutakuwa na hiyo 1.4 na tutasupport William Ruto na Raila Amolo Odinga. Na hiyo tu ndio tunataka kufanya, kwa sababu tukifanya hivyo leo tumeimba, tumesema tuko na shida. Your Excellency, mimi najua wewe ni mtu ambaye you mean good for this country. Because I have observed. Watu wamelia, wamesema tunataka barabara. Na pengine ile pesa tuko naye hata ni kidogo, hata nakuomba sasa. Tuko na hii bill ya additional allocation of revenue. Na tunapigana na wabunge kidogo kwa sababu ya RMLF. Juzi ile tulipitisha Senate tulitoa hiyo RMLF. Sasa mimi, Your Excellency, mimi nakuomba uongee na hawa wabunge ndio hiyo additional allocation zikuje hapa Narok, ile ndio at least tuache kusema unafanya kila kitu. Iko barabara moja hapa hivi ambayo imetajwa and it is very important. Kutoka hapa hapa tu inaenda Mosiro, inaenda mpaka Magadi. Hiyo ni barabara ambaye ikiweza fanyika, we have united Kajiado and Narok. Kuna barabara kutoka Yore kule inapita Lombogishi inaenda mpaka Naivasha. Kuna ingine ya Narigangare inaenda mpaka Kongoni. Tushikanishe hizo mabarabara, then you see development. Hii watu wako hapa, they are very industrious. Tuko na, ukipita hapa Your Excellency, utaona ngano, utaona mahindi, ukipita tuna ndege utaona tuko na chakula mingi sana. Mimi niko na mashamba hapa hapa hapa. Na ile shida moja tuko naye ni stima, lakini mimi na Ken tutashikana to push ndio at least stima iweze kufika hapo na watu wapate stima. Pia maji, sisi tutafuata ministries of water. Kazi yako ni mingi. Wacha mimi na Ken tushikane. Governor afanye ile yake, sisi wabunge twende kwa hiyo maofisi tuhakikishe tuko na share yetu. Niliambia jana wabunge, mkitengeneza budget, angalia tupa ka 50 million hapo ka bridge. Unajua rais hata enda kuangalia budget yote kila mahali. Inaweza fanya ponyoka tu hivi nasikia bridge ndio hiyo imewekwa. That is the intelligence. That is how we must work together. Na kwa sababu sasa it's a new beginning. Mimi nimehakikishia Your Excellency hakuna hata Masai hata moja ataenda nje ya serikali.
Tunatoka hapa tunaenda Ilchamus. Huko mpaka tutawajengea manyumba ndio waweze kuhesabiwa. Ilchamus, Your Excellency, siku ile utapatia hao constituency, utakuwa umesolve problem yote ya hao Masai. These guys are very rich. Lakini challenge saa hii, Your Excellency, kuna ile kwa sababu ya mvua kubwa, ukitoka Melili uteremke mpaka Waraule iko lori karibu 26 zimekwama. Na imebeba chakula, imebeba vitu ambayo inaenda kuuza kutoka kwa mashamba ya watu. These people are rich. The industrials. We just need to be able to support them. Nikimalizia, Your Excellency, because sitaki kuchukua kuongea zaidi ya kanisa. We have professionals wa Masai. Kuna hata mmoja anaitwa Kibelegenya alikuwa amepromisiwa kitu. Mimi nakuomba ufanye ukarabati kidogo ndio hawa watu wamesoma wapate pia some appointments. Wapate appointments ndio wahakikishe ya kwamba hii serikali tumeilinda. Industrialization, ile maneno ya kula hapa, mimi najenga kadhaa kidogo, Ken najua anajenga kidogo, lakini ukitupatia boost kidogo, hawa mama watapata mali ambayo watauza maziwa yao kwa pesa mingi. We talk development, we hold each other's hand, kwa sababu, na nikienda kumalizia kanisa, mimi najua siku ile Ledama atakufa, ataenda hivi tu hivi tu. So wakati niko hapa, nataka kuhesabiwa kama mmoja yule ambaye alifuata Biblia. Wakati the curtain broke, all of us now had access to God. Wote unaweza keti umuombe Mungu, si ndio Bishop Mangula? Umuombe Mungu directly. Hii maneno mnasema maneno ya spokespersons wa Masai, we have the president, he is a spokesperson of Kenya. Wacheni na hii kitu ambayo mnaita spokesperson. Spokesperson what? Tuko na mashida mingi. We need to come together. We cannot have wazee wanaenda kukaa kwa boardroom alafu wanapatia mtu mmoja kumwambia spokesperson. We have the president of this republic. Tuwe kitu kimoja kama government of Kenya, tuache kujigawa kwa sababu siasa za ukabila hazitusaidii. Mungu awabariki sana, asanteni.
Your Excellency, I said earlier, I'm the happiest person around today. Kwa sababu there was a day I told you, kuna shule najenga Mosiro, about 40 kilometers from here, and it's the first secondary school ambayo itakuwa pale. Na nilikuambia Mungu akijalia twende tufungue hiyo shule na hao watu wa Mosiro waone pia kwamba rais amefika hapo. I dream that day, I know it will end. September hivi tutakuwa tumeweka structures kwa hiyo shule. Your Excellency, I'm also very happy today kwa sababu wakati tuliongea na ukaniuliza hiyo shule, hii kanisa iko hapa ama iko wapi, nilipokuelezea haukuniambia chochote, uliniambia nitakuja. I'm so grateful kwa sababu nilikuambia hawa watu walilast rais 1992, kasema la, na wakati ya mwisho ulikuwa hapa, it was your last time tukifanya siasa ya 2022, that was your last stops ambayo ulifanya hapa. Your Excellency, hapa Ndulele kuna Ildamat, kuna Keekonyokie, kuna Purko. And this is the largest ward in Narok East. One of the largest wards in Narok East. It ranges from Kojonga all the way to Mosiro. I don't know whether the budget allows, lakini siku ile kutagawa wards, hii ward tugawe kwa sababu it's so huge. It's a very huge ward. Your Excellency, hapa na sorry for taking you back. Najua kuna directors ambao umeappoint hapa kwa serikali yako, kuna Ngao, and we recognize all of you. Na kwa sababu kuna dalili ya kunyesha, Your Excellency, sitaenda hapo because nimeona unajaribu kuniambia itanyesha na naona pia inanyesha.
Your Excellency, I just want to thank you. Unajua sisi na wewe tumetoka mbali sana. Na historia yangu ikiandikwa, there is always a chapter of you. Because there was a time, I know you are telling him, you gave me 2 million kwa an account na nikakatazwa kuwithdraw kwa sababu my account has never seen such amount. Nilipokupigia ulinicheka na ukakata simu. Najaribu kupigia Rono akanicheka pia akakata simu. Nikakwama. Sana ilikuwa katikati ya campaigns. But eventually I got that money na nikasave. I thought nikishindwa siwacha niwachie watoto kidogo na campaign kile ingine. That's how far we come from. Your Excellency, nasema asante because juzi tukiwa na wewe hapa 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 tu kuna soko ambao tuliweka budget kwa national government tukapitisha kwa bunge 55 million hapa Ndulele ndio hii soko. Kuna soko lingine pale Suswa 55 million ambayo pia karibu imalizwe, 80 to 86 completion. Siku ile tulikuwa na wewe kupigia PS na ukamwambia waanzishe soko ya Nairegi Ngare which is worth 176 million, na ukaambia hao wa advertise on Tuesday. I'm so humbled. Najua kuna Jitegemee ambayo inaendelea pale Nairegi Ngare which is being run by the Ministry of ICT na karibu ishe pia. Kuna Huduma Center pale Orekole umetuwekea milioni 102 ya kujenga hostels kwa hiyo technical college ambao ni wewe ulianzisha. There are several bridges. You know, this part of the world ni volcanic. There are several bridges ambazo ziko on course na ni wewe, because kuna wakati tulifungiwa pesa na kwa sababu tulikuwa tunafuata wewe na tukaambiwa muzabe. Lakini wakati umekuja tukaona mwangaza